Nikapata kazi, lakini kamwe sijawahi kufurahia maisha. Hakuna anayenijali na sioni kama mimi ni kitu cha thamani, na kwa kweli hatimaye nahisi nitakuwa mzigo kwa watu. Sikusudii kusema kwamba nijimalize, hilo ni jambo baya sana, lakini upande mwingine sitaki kumkwaza yeyote, lakini ninayo mawazo na wakati mwingine kuota, wakati mwingine ninaota ya kwamba ningekufa bila lawama, aidha kwa ajali au ugonjwa. Najua yaweza kuonekana huo ni ubinafsi. Huyo ni binadamu ameandika, amechoka. Maisha, marafiki zangu, hayana tija kwa namna moja au nyingine. Huyu rafiki ambaye tumedumu sana kufanya naye urafiki, huyu anayeitwa dunia, hana tija. Ulimwengu hauna tija, watu wamechoka. Ni vile tu yawezekana wewe ukawa na nafuu kidogo na moyo wako bado haujaenda mbali, lakini kuna watu wamechoka. Kijana mwingine tena, wewe alikuwa ni mdada, akasema hakuna siku inayopita bila kujisikia kuwa nimechoka na maisha, ninajisikia kudharauliwa, siwezi, najiona siwezi, na mtu aliyekaukiwa kila wakati. Wakati mwingine sioni hamasa ya kuendelea kuishi, sioni hamasa, hakuna chochote kinachonihamasisha ili niweze kuendelea kuishi. Maisha yanaonekana kutokuwa na tija, marafiki zangu, hayaleti nafuu ya aina yoyote. Napenda sana mwandishi huyu anaitwa George Vandeman, katika kitabu chake ambacho ameandika Dunia Inayolia, Sayari Inayolia, iko katika hali ya upweke, The Cry of a Lonely Planet, ukurasa wa 16 ameandika, anasema yako mambo mengi sana yatokeayo duniani, mengi ambayo hayana tafsiri ya kisayansi au ya kiteknolojia. Mambo mengi yanaonesha dunia inasambaratika, inakwenda kuzama, ni kama vile inakwenda kwenye matope, inasukumwa, inajizungusha. Vandeman akasema mikono yenye nguvu na iliyo imara hata kuliko ya viongozi wetu tuliowategemea inahitajika zaidi. Ni mikono ya nani kama sio mikono ya rafiki yangu Yesu Kristo? Haleluya! Nani anayeweza kuwa na mikono imara wakati wanadamu wanapoelekea kuchoka na maisha na wengine kutokupata hamasa ya kuendelea kuishi, vijana wa kiume na wa kike wakiamua kujinyonga? Kama kijana amesema, natamani nife bila lawama, aidha nipate ajali nijifilie, au lije ni ugonjwa libaya nife, maana sioni maisha kama yana tija. Na hata hivyo ninavyoongea mchana leo, si ajabu kuna mmoja wetu ambaye amekuja tu, ni bahati imetokea kwa nasibu amekuja kwenye mkutano huu, lakini kama isingelikuwa hivyo, yawezekana rafiki yangu umekuwa na mpango wa kuyaondoa maisha yako kwa sababu yako mengi yanayokuzunguka na haujaona raha ya namna yoyote iwayo ile. Mpendwa, nataka nikwambie usije ukafanya vinginevyo, bado haujaenda mbali kiasi cha kuvuka mpaka wa msamaha. Katika mikutano ya Tumaini Kuu kwa karne ya 21, slogan ambayo tumeendelea kuitumia kwa zaidi ya miaka 15 iliyopita, inatia moyo na kuwarejesha watu kwa Yesu. Mchana wa leo nikutie moyo, usije ukaamua vinginevyo, bado haujaenda mbali. Ndio maana kuna wazo la kuhama kwenye ulimwengu, pamoja na kwamba wanadamu wanatafuta njia zao wenyewe. Siku zote wanaambia wasikilizaji wangu, uko mpango kwa ulimwengu, maana wanaona hii sayari haiwapatii tija, na kama ingetokea kukatokea mahali pengine ambapo wangeenda kuishi, binadamu wangejitengenezea makao mengine, aidha kwenye sayari kama vile Mars, au wangeenda wakae mwezini. Lakini hata hivyo, mwenye mamlaka anawezaje kuruhusu hilo? Maana alisema yeye mwenyewe, Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya! Ni raha iliyoje kukaribishwa kwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mkuu wa wakuu, yeye ambaye hata mauti ilipojaribu kumsogelea aliitazama tu mauti akiwa usingizini, mauti ikatoweka. Haleluya! Ufunuo 21 fungu la kwanza mpaka la 4 nasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa, haleluya, kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Bwana wetu amekusudia kufanya maskani, kufanya makao, kutengeneza makao na wanadamu. Ninakutia moyo rafiki yangu Mwafrika ambaye wakati mwingine unajidharau, unapoona ngozi yako ni nyeusi unajidharau, nywele nyeusi unajidharau, hata unatamani kujibadilisha. Oh, Bwana amekusudia kufanya makao pamoja na wanadamu. Atafanya makao pamoja na Afrika, atafanya makao pamoja na watu wa Ulaya, atafanya makao pamoja na watu wa Australia na New Zealand, atafanya makao pamoja na watu wa Asia, atafanya makao pamoja na watu wa Amerika ya Kusini na Amerika ya Kaskazini. Hakuna ubaguzi wa rangi. Nakumbuka kijana mmoja miaka 1945, wakati ubaguzi wa rangi ulikuwa mkubwa sana katika nchi ya Marekani. Huyu kijana McLaughlin alikuwa mwanafunzi katika university mmoja. Akiwa alipofika pale kwa ushindi mzuri, unajua nini kilitokea? Wale wanafunzi wenzake wa kizungu wakawa wanamweka kwenye kona pembezoni kabisa, walimu ikaonekana kama hawana mradi na yeye. McLaughlin kilichomwokoa, aliamua kufanya tofauti. Na watia moyo vijana mlioko masomoni ambao wakati mwingine mnadharauliwa, you can make a difference. Fanya tofauti, amua, azimia kwenye biashara zako, azimia katika maisha yako ya kiroho, azimia kufanya tofauti. McLaughlin akaamua kusoma kwa nguvu kiasi kwamba katika chuo kile alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi watatu waliokuwa bora. Haleluya! Na ndipo wazungu wakaanza kumsogelea. Ziko nyakati watakusogelea, lakini acha wakubeze na kukutenga duniani. Hivi karibuni Mwokozi wangu atafanya makao pamoja na wanadamu wote duniani. Hakuna ubaguzi wa rangi, hakuna ubaguzi wa uzito wa mwili, hakuna ubaguzi wa kimo, urefu au ufupi, hakuna ubaguzi wa lugha, hakuna utaalamu wa kuongea lugha hii ikaonekana bora kuliko nyingine. Wote wataongea lugha ya aina moja. Hakuna uimbaji ambao ni bora kuliko mwingine, wote wataimba. Jana tuliona wimbo wao ni kusema na tufurahie, tukashangilie, tukampatie Bwana utukufu. Hata hivyo, wimbo huu utaimbwa kwa lugha mpya, lugha ambayo haijawahi kutokea, mwanadamu hajawahi kufikiria, haijawahi kuingia kwenye mawazo ya mwanadamu. Wataalamu wote wa lugha duniani hawajawahi kuichimbua, hata katika machimbo ya siku za kale haijawahi kutokea. Ni lugha mpya ambayo mimi na wewe tukifika kule ni kufumba na kufumbua, tutaizungumza. Haichukui muda wa kukaa darasani na kuonekana mshamba, ni wakati wa kufumba na kufumbua. Bwana, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Na yatafuta kila chozi. Maneno yanayonitia moyo. Lieni marafiki zangu, kila mmoja amepata uzoefu wa kulia, aidha kwa kufiwa au kwa kuchapwa. Na si ajabu nikiongea hivi, kama sio hapa, mahali fulani mama mmoja amechapwa na mume wake, na kama sio kuchapwa kwa viboko, amechapwa kwa maneno makali. Mahali fulani baba mmoja ametukana, mtoto fulani ametengwa, na kuna mwingine ameachwa. Si ajabu kuna mtoto ametupa sasa hivi analia jalalani. Oh, machozi yao wale wanaolia Bwana atayafuta. Haleluya, atafuta machozi yao. Machozi yatafutwa, kifo hapana pale, hawahesabu usiku na hapana giza, hawahitaji jua mjini mzuri, Mwana kondoo nuru na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapana pale, hawahesabu siku na hapana giza. Wale wote wanaolia kule hakuna kulia. Wale wote wanaoomboleza hakuna kule maombolezo. Wale wote walio na maumivu hakuna maumivu pale. Ni mji wa aina yake. Asanteni sana waimbaji wa Chabutwa, asanteni sana waimbaji wa Nyarugusu, maana ule mji ni halisi na watu watakaa pale. Nami natamani, yawezekana sitakaa kwenye jiji au mji mzuri hata unaosogelea Bunda, inawezekana sitakaa kwenye mji unaosogelea kama Bariadi, lakini nataka nikwambie maisha yangu nimeandaliwa jiji. Haleluya, haleluya. Wale wanaojenga magorofa jengeni, jengeni kabisa, wala msikate tamaa. Lakini siku moja, unajua ni nini? Nimeandaliwa gorofa la kwangu peke yangu. Nikija kwenye gorofa zenu mnanibanabana, hata mnanipangia mahali pa kukaa. Wewe utaishia hapa. Nimeandaliwa jumba langu peke yangu. Atanisumbua kichwa, sitayaelewa. Lakini nataka nikwambie, Richard Baxter ananiambia katika mambo yote inatosha ya kwamba Yesu anajua yote, and that one day, siku moja nitakuwa pamoja naye. Hilo linatosha. Kwa nini usihamasike rafiki yangu? Anasema mwingine James Packer akasema, kwa wale waliojifunza kumpenda na kumtegemea Yesu, tarajio la kukutana naye uso kwa uso na kuwa pamoja naye ni tumaini linalotufanya tusonge mbele. It is the hope that keeps us forward. Haleluya! Tunaendelea, tunasonga mbele tunapoelewa ya kwamba Yesu Kristo anakuja tena na anakuja kukomesha taabu na shida ambazo tumekutana nazo. Barabara mbaya, barabara zinazotusumbua. Unanunua kagari kako kazuri, baada ya mwezi mmoja tairi zimekwanyuka, hata mle ndani hakaeleweki, mavumbi. Lakini kule nataka nikwambie, nitaendesha gari lisilochafuka. Oil yake na diesel yake na petroli yake, mimi sio kazi yangu kuelewa. Nilishanyweshwa petroli tangu zamani na haitaisha. Haleluya! Na wale ambao katika maisha yenu hamtaweza kuendesha hata baiskeli, hata pikipiki, bodaboda, tulieni kwa Yesu. Kama itashindikana, tulia kwa Yesu. Umeandaliwa gari lako mwenyewe, you'll drive it, taliendesha wewe mwenyewe, wala hakuna chakozi kwamba ukaliwe pesa 200,000. Hakuna fundi wa madereva, hakuna. Ni kupewa tu, unaingia, unaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha. Anasema lile tumaini, tarajio la kukutana naye uso kwa uso na kuwa pamoja naye ni tumaini linalotufanya tusonge mbele. Haijalishi maisha yatatubambikizia nini juu yetu, haijalishi maisha yatatuwekea nini, Huyu James Packer anasema tutasonga mbele, maana tumejifunza kumtegemea yeye na tumejifunza kumwamini, tumejifunza kumwamini, tumejifunza kumwamini. Akauliza swali, hivi tutakuwa tukifanya nini mbinguni? Anasema mbinguni sio mahali pa kubweteka, ila ni mahali pa ibada, mahali pa kazi, mahali pa kuwasiliana na mahali pa kufurahia utendaji na uzuri wa watumishi wa watu wa Mungu pamoja na Mungu mwenyewe. Haleluya! Lakini la kwanza na lililo juu zaidi, tutamwona na tutaendelea kumpenda Yesu Mwokozi wetu, Bwana na rafiki yetu. Hilo linanitia moyo kama nitakuwa pamoja na Yesu ambaye nimemjifunza kwa miaka ya maisha yangu duniani na miaka ya wazee wangu duniani, na historia nzima inanionyesha zaidi ya miaka 2000 ya kuwepo kwake, au zaidi ya miaka 6000 na kadhaa ya tangu uumbaji. Nimejifunza habari za huyu mwanaume, na sasa nitakuwa pamoja naye nikikaa mbele yake, hata kama nitakuwa nakaa pembeni sana, kama kuna vyeo kule, hata kama nitakuwa nakaa pembeni sana, ili mradi niko pamoja naye. Inanitosha, inanitosha, inanitosha rafiki zangu, inanitosha. Hilo linanihamasisha niweze kuendelea mbele. Siwezi tena kurudi nyuma, hakuna sababu ya kurudi nyuma, maana kwenye dunia hii hakuna kitu chochote kilicho cha maana. Sikiliza Benjamin Franklin aliyozungumza. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya waandishi mashuhuri sana. Akaandika, anasema mwili wa Benjamin Franklin umekunjamana kama ganda la kitabu cha zamani, yaliyomo naye yameraruka na kupoteza mng'aro wa maandishi yake. Umelala hapa, chakula cha mafunza. Nikupatie sekunde chache za kutafakari. Hebu jiangalie wewe ni nani. Angalia haiba yako na utu wako na uzuri wako wote ulio nao. Mwili unaanza kukunjamana, unakunjamana. Kina baba mpo? Wala ambao mna umri wa kutosha tosha kidogo mpo? Miili imeanza kufanya nini? Kukunjamana kama ganda la kitabu cha zamani, like the cover of an old book, kitabu cha zamani. Mwili unakunjamana, kunjamana kabisa. Halafu vilivyomo ndani navyo vimeanza kupoteza mng'aro, nguvu zimeanza kupungua, uwezo wa kufanya kazi umeanza kupungua, meno ndani ya kinywa chako nayo ni kama yameanza kupukutika, na kama yapo yana mgogoro ndani. Kila ulicho nacho, uwezo hata wa kusimama ukiwa umenyoka, kutembea kama ilivyokuwa zamani, umeanza kuwa mgogoro. Benjamin Franklin anasema yaliyomo yanapoteza mng'aro wake, napoteza mng'aro wake. Wengi wa wanawake katika umri wa miaka 50 wanaachwa na waume zao. Wanaume kwa kudhani ya kwamba hawachoki, wanaamua kuoa watoto wadogo. Kwa sababu gani? Yaliyomo yamepoteza mng'aro wake. Hapo ulipo nataka nikwambie, yale yaliyomo, the content within, imeanza kupoteza mng'aro wake. Na si ajabu ulikuwa mzima, sasa hivi una ulemavu. Si ajabu macho yameanza kuleta mgogoro. Ukiona watu wameweka miwani miwani hivi, unajua wengine wanadhani ni urembo. Nilikataa kuvaa miwani tangu mwaka 73 nilipopata shida ya macho, lakini hatimaye imefika mahali na lazimika sasa kuvaa, maana yaliyomo yameanza kupoteza mng'aro wake. The content within inapoteza ladha yake, nguvu ya kila kitu inapoteza uwezo wa kuongea. Ndio maana napenda kusema wale wote mlio na vipawa mbalimbali vitumieni. Kama una kipawa cha kukaribisha watu, kitumie. Saa itakuja hautaweza kuwakaribisha watu, maana watakuwa wanakuona ukisema karibu, ni kama unawaambia tokeni, uso wako hautakuwa sawa. Wale mlio na uwezo wa kuimba, imbeni sana. Saa inakuja Sauti hizo mtazitamani kuzisikia tena akilini mwenu, lakini yaliyomo yatakuwa yamepoteza mng'aro wake. Kama unafanya biashara, fanya sana kwa ajili ya Bwana, maana saa inakuja yaliyomo yanapoteza mng'aro wake. Ninyi vijana, kazi yoyote unaoifanya, kama ni fundi cherehani, fanya kazi. Kama wewe ni mwalimu, fanya kana kwamba hakuna mwalimu mwingine duniani, maana saa inakuja yaliyomo yanapoteza mng'aro wake. Chochote ambacho Bwana amekupatia, fanya kazi ya Mungu, usije ukaiacha nyuma. Hudumia kazi ya Bwana. Saa inakuja yaliyomo yatapoteza mng'aro wake, na yanapopoteza mng'aro wake, unajua hatima yake ni nini. Franklin anasema mwili wangu umelala hapa. Unajua alikuwa anaandika kama anaandika ushairi vile, mwili wangu unalala hapa, hiki ni chakula cha mafunza. Mwanaume mwenye elimu, msomi wa maana, wanapenda kuambia wasikilizaji wangu juu ya kisa hiki cha mtu mmoja ambaye alisoma, kasoma shahada ya kwanza, kasoma shahada ya pili, shahada ya uzamili, akafanya vizuri, hatimaye akapata nafasi ya kwenda nje kusoma shahada ya uzamili PhD. Akaenda akasoma. Wakati anamaliza shahada yake, amemaliza sasa, amekabidhiwa vyeti vyake, akaugua ghafla, akafariki dunia. Kwa kuwa alikuwa kule nje, ni mtu wa Malawi, inabidi arudishwe nyumbani. Unajua nini kilitokea? Wakati maiti yake inapakizwa kwenye ndege, pale kwenye ushuru wakaandika a cargo without value cannot be charged. Mzigo usiokuwa na thamani hautozwi ushuru. Ndege ikasafiri. Rafiki yake mmoja akawa amepata taarifa ya kwamba ndege itaingia wakati kadha wa kadha. Alikuwa pale airport kusubiri mwili wa rafiki yake msomi ambaye amelala. Kilichomvutua wakati anaeleza kisa hiki, walipoipokea lile jeneza, anaangalia pale juu imeandikwa a cargo without value, mzigo usio na thamani. Akalia, ni namna gani huwa mzigo usio na thamani? Hapa amelala mwanaume mwenye PhD, inakuwaje asiwe na thamani? Mpendwa, waweza kuyafanya yote duniani, lakini kama utayafanya kwa kuchelewa, siku moja Franklin anasema mwili wangu umelala hapa, ni chakula cha mafunza. Baada ya yote yote yale na nyimbo zote watakazoimba, amelala mtakatifu, amelala shujaa, yote watakayosema, na marafiki zako wengine watatoa shuhuda. Tulisoma naye alikuwa mtu mwema sana, alitupenda sana, wakati hata kama ulikuwa wakoa kwenzi, siku hiyo wataanza kusema ulikuwa mwema mno. Hata wale ambao hamkuwahi kusalimiana, siku hiyo watasema ulikuwa mwema kwao. Hata wale waliowahi kukutukana, siku hiyo watasema ulikuwa mwema kwao. Hata wale waliokuibia mali zako, siku hiyo watasema ulikuwa mwema kwao. Hata wale ambao walifanya uzinifu na mke wako na mume wako, siku hiyo watasema ulikuwa mwema kwao. Na unajua ni nini? Unakwenda chini kwenye shell, unakwenda kuwa chakula cha mafunza. Ndicho Franklin anachokieleza. Ulitoka kwa mavumbi, nawe mavumbini utarudi. Lakini akasema jambo moja la kutia moyo, akasema hivi, lakini kazi niliyofanya haitapotea bure. Haleluya! Sikiliza maneno yake, maana itakuwa na itatokea siku moja, ikiwa katika upya na kamilifu zaidi, ikiwa imefanyiwa marekebisho na kubadilishwa na mwasisi wake katika toleo jipya zaidi. Haleluya! Mimi alikuwa anaongea, anaungana na Paulo, anasema siku inakuja nitavalishwa mwili wa kutokuharibika, mwili wa kutokufa, mwili ambao utakuwa umetengenezwa. Anasema utakuwa umerekebishwa na kubadilishwa na yeye ambaye ni mwasisi wake anayemfahamu vizuri. Mpendwa, kwa nini usihamasike kuyaweka maisha yako kwa Kristo? Tulieni kwa Yesu, maana tuko safarini, na kadiri safari inavyoendelea, wengi wetu Watalala mavumbini, na si ajabu wote tutaishia mavumbini, lakini ahadi na tumaini bado liko ya kwamba nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni, umekwisha kupambwa tayari kama bibi wa harusi aliyekwisha kupambwa tayari kwa mmewe. Mji wa Yerusalemu unakuja, na maisha ya duniani ambayo hayatupatii nafuu, marafiki zangu, yatapita. Duniani hakuna. Namba 127. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Huu wimbo una historia yake. Ni wimbo wa uzoefu, uzoefu wa machungu na maumivu. Wimbo uliandikwa na bwana mmoja, Horatio Spafford. Horatio Spafford alikuwa mwanasheria mahiri sana katika jiji la Chicago kule Marekani, akiwa na mke wake Anna pamoja na watoto wao watano. Watoto wao watano. Lakini sikiliza, kama wasafiri wapitaji, kama vile rafiki yetu Petro alivyotuandikia. Sikiliza rafiki yangu, naomba nikusomee waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili. Petro ameandika nini? Sorry, ni waraka wa kwanza, sio wa pili. Waraka wa kwanza, Nafungua kitabu kingine, samahani, nafungua kitabu kingine. Ni waraka wa pili wa Petro. Ngoja nione nithibitishe. Waraka wa kwanza wa Petro, ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili fungu la 11. Anasema, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri. Maisha yetu ndugu zangu duniani, sisi tunapita, tunasafiri. Haleluya, tunasafiri. Alafu tunafanya nini? Tunapita. Tunasafiri, tunapita. Tunasafiri, tunapita. Maisha yetu duniani hayana garantia ya kuendelea kuishi. Tunasafiri, tunapita. Horatio na mke wake na watoto wao watano hawakuepuka dhiki na shida na machozi, misiba na mikasa katika maisha duniani. Mtoto wao wa kwanza alifariki kwa pneumonia mwaka 1871, lakini mwaka huo huo hali ya biashara waliokuwa wanafanya ikaharibika. Na ndio unajua nini kilichotokea? Nyumba yao nzuri waliokuwa wamejenga na wamefungua ofisi, ile nyumba iliungua moto. Jiji la Chicago kulitokea moto, ile jumba likaungua. Mwaka huo huo, miaka miwili baadaye, ilikuwa Novemba 21, 1873, meli moja kwa jina la Ville du Havre ilikuwa inasafiri kutoka Marekani inakwenda Ulaya ikiwa na abiria 313 kwenye bahari ya Atlantiki. Ndani yake alikuwemo Mama Spafford pamoja na watoto wake wanne, maana mmoja alishafariki. Walikuwa wanasafiri kwa mambo ya likizo kama familia wote kwa pamoja, lakini kwa ghafla ikatokea dharura ambayo ilimfanya Bwana Spafford abakie kidogo kule ofisini kwake kurekebisha, kuweka mambo sawa, hatimaye akajiunga na familia yake. Siku nne baadaye Ile meli ikiwa inasafiri ikakutana ndani ya bahari ile ya Atlantiki na limeli lingine likubwa lililotengenezwa kwa vyuma ligumu, vikagongana uso kwa uso. Ile meli ya Kifaransa ikaanza kuzama. Mama Spafford akawachukua watoto wake akawapeleka mahali pa uwazi, kiona ya kwamba huenda wakapata msaada. Lakini ile meli ilipotikisika ikayumba, wale watoto na yule mama wakatenganishwa. Yule mama akajikuta ameshikilia kipande cha ubao, watoto wakazama, watoto wote wanne. Baada ya muda, boti fulani ikaja. Ilipofika ile boti, ikamwona yule mama anahangaika, hana cha kufanya, anasubiri mauti yake. Bwana yule aliyekuwa anaendesha ile boti akaenda kwa haraka, akamkamata mkono, akamwingiza kwenye ile boti, alafu akamwingiza kwenye meli nyingine iliyokuwepo. Raia 200 karibu na 20 na kitu, wote waliteketea, wakiwemo wale watoto wanne. Baada ya siku nne zingine, ile meli ikawafikisha kule ambako walienda kwa mapumziko na kuanza kutambuliwa katika hali ya majonzi. Mama hana watoto wake, akatafuta namna ya kuandika telegram kwenda kwa mume wake, maana mawasiliano hata ya miaka yote yalikuwa bado magumu. Lakini basi wenzetu kwa namna moja au nyingine maendeleo yalikuwepo. Akafanya mawasiliano na mawasiliano yakamfikia mume wake. Mama anasema, saved alone, what do I do? Nimeokoka mimi peke yangu, nimeokolewa peke yangu, nifanye nini? Nifanye nini na maisha haya? Na ndipo siku moja akasikika akisema kwa mchungaji mmoja, yule mama akasikika akisema, Mungu alikuwa amenipatia watoto watano na sasa wote sina, ninafanya nini? Yule baba Spafford akaupata ule ujumbe, akaamua kwenda kwa haraka ili kuungana na mke wake katika majonzi hayo makubwa. Akiwa safarini, yule rubani nahodha wa ile meli ambayo alikuwa amechukua yeye imewapakia, wanatembea wakafika mahali fulani, alafu yule nahodha akasikika akisema, hapa mahali ndipo wale watu 200 na kitu waliuawa. Machozi yake yakatoka, akalia. Binti yao ambaye alizaliwa baada ya ile ajali, alipokuwa anafuatilia akaandika kisa hiki, halafu akasema ilikuwa ni baada ya baba kuambiwa habari ya maumivu, kukumbushwa ule msiba akiwa safarini kwenda kuungana na mke wake. Kumbuka miaka mitatu iliyopita nyumba yao imeungua na ilikuwa nyumba nzuri, mtoto wao amefariki, watoto wao wote wanne wamefariki, sasa hawana mtoto, wamebaki yeye na mke wake. Ndipo akatunga huu wimbo, nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Marafiki zangu, maisha duniani haya chochote cha nafuu, hayana kitu cha nafuu. Tunahitaji tu kuweka maisha yetu mikononi mwa Yesu Kristo. Maisha yetu yakikaa mikononi mwa Yesu Kristo. Spafford pamoja na hayo mambo magumu aliyokutana nayo, naelewa kila mmoja wetu anakutana ugumu wa namna yake, lakini Spafford bado alikuwa mwaminifu kwa Mungu kiasi kwamba yeye hakuona kitu kingine, alitamani tu amani ya Yesu Kristo ikae ndani yake. Walikaa kule Ulaya, baada ya miaka michache wakahamia Yerusalemu, na inasemekana kwamba Spafford katika alifariki na akazikwa kule Yerusalemu akiwa na tumaini la kukutana na Yesu Kristo. Yako mengi yatakayotokea. Mwandishi mmoja ameandika, tunasimama kwenye kilele cha dhiki kuu ya zama zote.
Mfuatano wa haraka haraka, hukumu za Mungu zitakuja moja baada ya nyingine, moto na mafuriko na matetemeko ya nchi pamoja na vita na umwagaji damu. Hatupaswi kushangazwa wakati huu na matukio haya makuu ya kukata maneno, kwani malaika wa rehema hawezi kuendelea kwa muda mrefu zaidi kuwakinga wale ambao hawatubu. Haya ni maneno yameandikwa kwenye kitabu kinaitwa Dhiki Kuu Inakuja Lakini Kuna Tumaini, ukurasa wa 10. Dhiki Kuu inakuja lakini kuna tumaini. Mambo mengi ambayo yanatishia usalama wa maisha duniani, lakini wale wanaomngoja Bwana, haleluya! Rafiki yangu katika Isaya 40 fungu la 31, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Nimefurahishwa na maneno ya lugha ya Kiingereza, they shall mount. Hajatumia they shall rise, anasema they shall mount, yaani watainuka ni kwa nguvu na kwa uwezo, hakuna kuzidiwa na chochote. Mmeendelea kuhesabu mlima Kilimanjaro una meta 5,000 na kadhaa. Ile hesabu haijafutika, ni mpaka Bwana mwenyewe aseme. Mlima urefu wake huwezi ukauondoa. Hata anasema wale wanaomngoja Bwana watainuliwa kwa nguvu na kwa uwezo kama tai, wakiwa na nguvu mpya, wakiwa na uwezo wa kutembea katika anga mbalimbali. Na mchana leo napenda kuwatia moyo wale wote wanaomsubiri Yesu Kristo, ambao ni wahanga wa dhambi na maisha magumu duniani. Bwana Yesu hivi karibuni ataongoza njia kushuka duniani, akija kuwakomboa wahanga wa dhambi, wahanga wa maumivu, wahanga wa kilio, wahanga wa maombolezo, wahanga wa shida za kila namna, wahanga wa misongo, wahanga wa ukimya na upweke wa kukataliwa, wahanga wa kusukumiwa mbali kwa sababu ya imani, wahanga wa kukataliwa na ndugu na kaka na dada, wahanga wa kutelekezwa na waume zao, wahanga wa kutelekezwa na wake zao, wahanga wa kutelekezwa na wafanyakazi wenzao, wahanga wa kutelekezwa na mabosi wao, wahanga wa kutelekezwa na jamii, wahanga wanaojiona dunia haina thamani, walio karibu hata kujinyonga. Hivi karibuni Yesu anaongoza njia na jeshi la malaika wanakuja, na ni kwa hakika nataka nikupe habari njema. Wale wote ambao ni mateka wa dhambi, wanaotamani kurudi nyumbani, hapata kuwepo na mateka hata mmoja anayetaka kurudi nyumbani ambaye atasahauliwa. Na hili huwa linanikumbusha visa vingi, visa vingi, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, wale wote ambao ni mateka wa dhambi, wanaoamua kusalimisha maisha yao kwa Kristo, Yesu anaporudi hapata kuwepo na mateka hata mmoja ambaye atasahauliwa. Alimradi anatamani kurudi nyumbani, alimradi anatamani kurudi nyumbani. Ulimwengu hauna tija, ulimwengu hauna tija. Mwandishi mwingine akaandika katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 5 ukurasa wa 81, ameandika maneno haya: wakati hauko mbali sana ambapo jaribio litakuja kwa kila mtu. Alama ya mnyama italazimishwa juu yetu. Wale ambao hatua kwa hatua wamesalimu amri kwa madai ya ulimwengu na kufuata desturi za ulimwengu. Sikiliza, wale ambao step by step, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, wakirudi nyuma, wamesalimu amri, wamejisalimisha kwa mambo ya ulimwengu, tamaduni, mila na desturi, wameshindwa kujinasua, wameyaona ni mambo magumu wanayoyapenda, mambo ni magumu na ni mazuri wanayapenda, hawawezi kujinasua, hawawezi. They love them, they dear them, hawawezi kuachana nayo. Wale ambao wamesalimu amri hawataona kuwa ni jambo gumu kuzitii mamlaka zilizopo kuliko kukabiliana na dhihaka, matusi, kutishwa, kifungo na kifo. Shindano ni kati ya amri za Mungu na amri za wanadamu. Katika wakati huo ndipo dhahabu itatenganishwa Na takataka ndani ya kanisa la Mungu, ndani ya kanisa la Mungu. Ni wakati wa kutenganishwa, wakati wa kupepetwa. Tunakaribia nyumbani, wakati mioyo ya wanadamu wote duniani inaelekea kuchoka, linabakia kundi dogo la wale wanaoitazama nuru. Haleluya! Wanaotazama mishale ya nuru ile inayoangaza, ambayo huwatia tumaini, huwatia shime wale wanaosafiri wauone uso wa Yesu mkombozi, na hatimaye kwa namna moja au nyingine wakutane naye katika maisha ya umilele. Kundi hilo dogo linapobakia, wengine watajisalimisha kwa mamlaka za kidunia ambazo muda sio mrefu na zenyewe zitanyang'anywa mamlaka. Tufanye nini sasa? Waebrania 10:23, na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisije likageuka, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu, na tumaini letu ni Yesu Kristo. Marafiki zangu, nishikilie sana tumaini la Yesu Kristo lisije likageuka, maana hivi karibuni katika kitabu cha Education ukurasa wa 304, pazia lile linalotenganisha ulimwengu huu unaoonekana na ule usioonekana litawekwa kando, na mambo ya kustajabisha mno yatafunuliwa kwetu. Great Controversy ukurasa wa 677, hazina zote za malimwengu zitakuwa wazi kuchunguzwa na wale waliokombolewa na Mungu. Zile hazina zote, the treasures of the universe, hazina zote za malimwengu zitawekwa wazi na watakatifu wa Bwana. Mnakumbuka tulijifunza hapa, watapewa nafasi ya kuchunguza mambo na kuiangalia, zitawekwa wazi kwa Mungu, wakiwa hawafungwi na hali ile ya kufa, wataruka kwa mabawa yao pasipo kuchoka kwenda dunia zile zilizo mbali. Watakwenda huko kuiangalia mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yalikuwa siri kwao. Na tulishike sana tumaini, ingamo la tumaini letu lisije likageuka, maana aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu ameahidi, marafiki zangu, hawezi kututosa. Hajawahi kufanya hivyo katika historia. Aliahidi kumkomboa mwanadamu kwa gharama ya mauti yake yeye mwenyewe, akalitimiza hilo. Alipoahidi kumfanya Ibrahimu ili aweze kuwa taifa kubwa duniani, alifanya hivyo. Na leo ulimwengu kuna watu wanaitwa kina Ibrahim, kuna watu wanaitwa wa uzao wa Ibrahim, kwa sababu ahadi zake hazianguki, ahadi zake ni za kweli. Ahadi za mwanadamu siku zote haziwezi kutimia. Ahadi za mwanadamu siku zote zinaweza kushindikana. Wengi wameahidi, lakini na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisije likaanguka. Unapojaribiwa, shikilia sana ungamo la tumaini lako lisije likageuka. Unapokutana na hali mbaya ya hewa, shikilia sana ungamo la tumaini letu lisije likageuka. Hali inapokutatiza, maswali yanapokuwa mengi ambayo hayana majibu, mpendwa, shikilia sana ungamo la tumaini letu lisije likageuka. Mbona anaachia dunia, watu wanauana, hata wanyama akina chui, akina chita wanawaua swala. Inakuwaje kama Mungu ana upendo? Akiwa mhubiri anaendelea, yule mama analia machozi kwa hasira, akasema nitamsubiri huyu mhubiri akimaliza tu niweze kumngoja pale mlangoni. Akamsubiri pale mlangoni kama kawaida. Wakati wanatoka, yeye akiwa pale mlangoni, mhubiri wakati anatoka akakuta mama mwenye jazba, akamsalimia. Yule mama wala hana haja ya salamu, anamuuliza umesema ya kwamba Mungu ni pendo, you tell me, where was God when my son, the only begotten son, was dying? Mungu alikuwa wapi wakati mwanangu mpendwa kipenzi pekee alikuwa wapi wakati yule mwanangu anakufa? Ilikuwa ni swali gumu, lakini nataka nikwambie, Biblia inasema msiulize ulize wala msifikiri, Bwana atawapa majibu. Haleluya! Yule mtumishi wa Bwana akapewa jibu ambalo hakulitegemea, likaja kichwani. Kamwambia mama, mama, pole, nataka nikwambie mahali Mungu alikokuwa siku ile mtoto wako alipokuwa anafariki. Mungu alikuwa mahali pale pale alipokuwa wakati mwana wake mpendwa alipokuwa anafariki. Na hilo lilikuwa jibu tosha.
Yako mengi hatutapata majibu duniani. Kinachotakiwa ni kufanya uamuzi. Fanya maamuzi kuungana pamoja nami na wengine wote kwenye makao ya mbinguni, mahali ambako machozi yatafutwa. Watakatifu wataingia mjini, katika jiji ambalo limejengwa kwa taaluma isiyokuwa ya kawaida, misingi 12, na kila msingi una madini yake, madini ya yaspi ambayo wataalamu wengi wamekubaliana ya kwamba yanawakilisha kafara na kifo cha Mwokozi aliyechinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Yakuti samawi huwakilisha miali ya ukweli wa neno la Mungu. Kalkedon huwakilisha maisha safi ya Kikristo. Zumaridi huwakilisha ishara ya matumaini katika nyakati zote. Sadoniki, akiki, krisoritho, zabarajadi, yakuti manjano, hizi zote husimulia kisa cha furaha na amani ndani ya Kristo. Hiakintho na amethisto zote huwakilisha fahari ya makao ya waliokombolewa na ustadi wa ujenzi wa mji huo. Na kwa kauli moja narudia tena, karibuni nyumbani, karibuni nyumbani, karibuni nyumbani, karibuni nyumbani. Wahanga wenzangu wa ulimwengu huu unaotisha na kutesa, karibuni nyumbani, mahali ambako machozi yatafutwa. Na ukweli ni huu, kwa wale wote wanaohitaji kurudi nyumbani, hakuna mtu ambaye atasahauliwa, atasahauliwa. Dada mmoja akizungumza habari ya kukaribia nyumbani kwa jina la Anna Dutton anasema, we are almost home, tumekaribia nyumbani. A few more trials, majaribu kidogo tena, and then farewell, na hatimaye tutayaaga matatizo forever, milele. The bosom of Christ, kifua kile cha Kristo, the glory of the heavenly state, ule utukufu wa hali ya mbinguni is ready for us, uko tayari kwa ajili yetu. In a little while, kwa muda kitambo, we shall be fully made fit to be partakers of the inheritance of the saints in light. Tutafanywa kwa ukamilifu kwa warithi wa nuru ile ya watakatifu. Hallelujah. Do not grieve that you are left alone. Usiumie na kuvunjika moyo kwamba umeachwa peke yako. And have few friends that you can open your heart to. Na ya kwamba una marafiki wachache tu unaoweza kufungua moyo wako kwako. For your dear Lord Jesus, maana mpendwa wako Bwana Yesu will never leave nor forsake you. Hawezi kukuacha na wala kukukataa. Hawezi kukuacha kwa yale yote uliyokutana nayo mpendwa katika maisha duniani. Tafadhali karibu nyumbani. Tunakaribia nyumbani, kwenye makao ya amani, makao ya usalama, mahali ambako